Karibuni kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari katika ofisi hizi za Africarries ambao ni moja kati ya wadhamini wetu, wadhamini wa klabu ya Simba. Na huu unakuwa ni utamaduni wetu mpya, utamaduni wa kisasa kufanya baadhi ya mikutano yetu katika ofisi za wadhamini wetu, ikiwa ni ishara ya kutambua umuhimu wa kile ambacho anakifanya cha kuwekeza ndani ya klabu ya Simba, lakini vile vile kuonesha kwamba kuna uhusiano chanya baina ya wadhamini pamoja na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa mkutano wetu huu wa leo tumeuchagua kuufanya hapa katika ofisi za Africarries ambao ni moja kati ya wadhamini wetu ambao wao wanahusika na uuzaji wa magari ya aina mbalimbali. Mbele yenu tuko na viongozi kutoka ndani ya klabu ya Simba pamoja na kampuni ya Africarries, lakini vile vile kwenye kuonesha kwamba tuko pamoja na wadhamini wetu mbalimbali katika mkutano huu tumewaalika vile vile wadhamini wetu wakuu, kampuni ya michezo ya kubahatisha ya MBet. Ni muhimu wao kama wadhamini wakuu wa klabu ya Simba kuangalia hatua na maendeleo ambayo klabu yetu imekuwa ikiifanya. Kwa hiyo na MBet nao pamoja na wadhamini wengine tumewaalika, na itakuwa tunafanya hivyo kwenye kila shughuli yetu, tunakwenda kufanya nyumbani kwa mdhamini wetu na kuwaalika na wadhamini wengine ili waone thamani ya fedha ambayo wanawekeza ndani ya klabu ya Simba. Mwishoni kulia ni Advocate Alex Ngasa, yeye ni mwakilishi kutoka kampuni ya Africarries ambaye ndio mwenyeji wetu kwa siku ya leo. Yuko hapa kwa kuwakilisha kampuni ya Africarries. Baada ya Advocate Ngasa, anayefuatia ni Adam Mgoi, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, Board of Trustees ya klabu ya Simba, naye amekuja hapa kuja kushuhudia tukio kubwa ambalo Simba tunakwenda kuwatangazia punde si punde. Na karibu yangu hapa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, naye ndio atakuwa mzungumzaji mkuu wa siku ya leo. Kushoto ndio mgeni wetu mkuu, takuja kuwaambia ni nani na ndiye ambaye ametukusanya hapa mchana wa leo katika ofisi za Africarries. Kwa hiyo tutakwenda kumfahamu ni nani, amekuja Simba kama nani, kufanya nini na kwa muda gani. Yote hayo mwenyekiti Murtaza Mangungu atakwenda kuyatanabaisha, na baada hapo tutapata fursa, ndugu waandishi wa habari, kuuliza maswali kutoka klabu ya Simba, lakini vile vile kumuuliza mgeni wetu wa leo mipango yake ni nini baada ya utambulisho rasmi. Mwenyekiti, hadharani yako, Watanzania wana Simba wangependa kusikia hasa leo kubwa ni lipi ambalo limetuleta hapa. Karibu.
Asante sana kwa maelezo ya awali uliyoyatoa, na nakubaliana na mengi kati ya uliyosema, lakini sikubali kwamba mimi ndio mzungumzaji mkuu. Mimi nimekuja kushuhudia na kushiriki kwenye tukio hili. Niseme tu kwamba jambo kubwa ambalo limetukusanya hapa hii leo ni kumtambulisha coach ambaye atakuja kuungana na benchi letu la ufundi lililopo kuimarisha na kuweka mambo sawa pale ambapo tunahisi kwamba kulikuwa na mapungufu, na tukijipanga vizuri kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani yaliyobaki. Kwa hiyo tunamkaribisha sana kwa sasa kocha wetu Robertinho ambaye alikuwa anafundisha timu ya Vipers ya Uganda. Kwa hiyo hivi sasa ameungana na sisi. Yapo mambo mengi yaliyotushawishi kuhitaji kandarasi kutoka kwake kutokana na uzoefu mkubwa aliokuwa nao kwenye ushiriki wa mashindano mbalimbali ya Afrika na ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Ana uzoefu wa kuishi nchini Kenya, ameishi Rwanda na Uganda, na amefanya mambo mengi makubwa.
Na moja kati ya mambo hayo ameweza kufikisha timu ya Vipers, wameingia group stage, tangu ianzishwe ilikuwa haijawahi kufika. Aliweza kuifikisha timu ya Rayon Sports ya Rwanda katika hatua hizo pia. Lakini pia huyu bwana ni maarufu kwa sababu tunao utamaduni wetu sisi wa mechi zetu zile za na jamaa zetu wale. Yeye akiwa Rayon aliwagonga na akiwa Vipers kawagonga. Kwa hiyo tunadhani ni kocha ambaye inatakiwa atizamwe vizuri, na tunategemea kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wapenzi, washabiki wa Simba pamoja na wapenda soka wa kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba mazumuni ya mkutano wetu huu ilikuwa ni hilo. Tunamtambulisha rasmi, lakini umezungumza kabla ya kufikia hatua ya kumkaribisha coach. Ningependa nitoe fursa hii pia wadhamini wetu waweze kuzungumza japo maneno manne matano. Tuanze na wenzetu wa Mbet, wanaweza wakazungumza, lakini na wengine ambao wako hapa na wako tayari kuzungumza tutawakaribisha ili waweze kuzungumza. Karibuni sana.
Embe tunashukuru watu wazungumza.
Haya, Mbet wameshukuru kwa hiyo compliment, lakini kuna Africarriers ambao ndio wenyeji wetu hapa.
Afrika hizi.
Karibu sana.
Yeah. Njoo hapa.
Lakini nakuja hapa.
Aka hapa bwana. Pata mic zote.
Karibu.
Na kushukuru sana mwenyekiti, mzee wetu. Napenda nitumie fursa hii kuwakaribisheni nyote kwenye kampuni ya Africarrier Group. Hapa ndipo makao makuu yetu, hizi ndio ofisi zetu, na kama msemaji wa klabu ya Simba alivyosema, sisi tunajihusisha na uuzaji wa magari. Kwa hiyo ninaamini ninyi mtakuwa mabalozi wazuri sana kuwaeleza bidhaa nzuri ambazo mmeziona katika makampuni ya Africarrier Group. Mimi nisiwe msemaji sana, lakini nishukuru sana kwa klabu ya Simba ambavyo tumekuwa tuko nao bega kwa bega katika kuwasupport. Shukrani sana.
Asante sana. Kuna mdhamini mwingine aliyopo? Haya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sasa kwa fursa hii sasa ningemuomba ndugu yetu Ahmed akae pembeni kidogo tumkaribishe. We would like to invite you. This is the premise of one of our sponsor, Africarriers. And right now we are doing any breaking. We go to our sponsor premises too. So we are most welcome. This is part of Simba, and you are more than welcome. I think journalists, they will love to hear from your side. Karibu sana.
Okay, okay.
That is Swahili, eh?
Yes.
Yeah, I know you have some words of Swahili.
Okay.
Yeah.
I speak English, not speak French, huh? But okay.
Better speak English, yes. Yeah.
Okay, that's all right. Good afternoon, everyone. Thank you so much, Simba.
Yeah.
Okay. I'm very happy for accept come here because when I stay in Brazil, the last week, I received many, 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 many official proposals.
Thank you.
Really, really.
Yeah.
About what? About the good performance. One big club, one good coach, need to win every time. It's our job. About that, about the objective of the club, the same of the coach. Card final, semi-final, and to be champion. Why not? It's my objective too. I remember very well before, when I stay in Vipers and before TP Mazembe, outside, many people talk, oh, Vipers, attention, it's very difficult game. Very difficult. My friend, why is very difficult game? I prefer work every time derby, difficult game, because if you have good performance, you can open Many windows in the future. You know, about that, I accept. Congratulations for my dirigents, for Simba, because think big will be big.
Thank you.
It's the same objective of the coach.
Thank you. Haya. Nadhani tumemsikia kocha kwa wale walioelewa. Sasa tutakuachia floor yako.
Aya, jamani, mwalimu ameshazungumza kwa upande wake na mwenyekiti wa klabu pia amezungumza. Sasa tukaribishe maswali na tuanze na mwalimu. Maswali matatu kwa mwalimu, uliza kwa lugha yoyote, tutalipeleka kwa Kiingereza na baada ya mwalimu kumaliza tutamuuliza pia maswali matatu mwenyekiti wa bodi.
Important point, because in Rayon, the first time we make history in the club, in the country, we finish Champions League cut final, the first time in history of the club. After that, I changed for Vipers, the same, qualified for group stage. And now, with Simba. You know why many, many clubs called me? Because in my mind, they don't have another result.
Yeah.
Every time for me, I play football in Brazil national team, in big clubs, with Zico, Socrates, Falcão, Pelé. And after that, I am ready coach, okay? About that, for me it's normal. And play with full stage, you know, the same Simba. Every game is full. I like this too much. You know, about that, I accept coming here. My objective, I go repeat again. Think big will be big. In my mind, don't have another result. Winner. I prepare now today my strategy here. Okay, my dirigent.
Okay.
Okay. I prepare my strategy. I start today for building one strong team. We have nice players, good quality. I go input my program, my style, okay? For qualified Simba, card final, semi-final, final, why not? It's my objective. I am a professional. Now I give my life in Rayon, in Vipers. Many people, the president, the fans love me too much about what? Because I am a professional. I don't come here for sleep. I am tired, no. I come here because I love too much my job. I am a professional. I like too much playing attack in offensive field. The final third of the field is my objective, but I need time just for prepare, for building one strong strategy for to be champion. Remember very well now, during our pre-season with Vipers, we come here in Rwanda. We win the friendly game 2-0. You remember about this game? In Rwanda, the same. We win a Rayon outside. It's, you understand? And it's normal. It's normal. For me, I think if you think about the football in high level, you need to prepare, you need to build one strong strategy, and more, the most important, you need to understand very well your players, and I can prepare everything until Saturday, Sunday, but in the game, the players will be responsible. About that, I like too much give my life during the week. I can work, I go work every week until Friday, and Sunday, the players go work for me.
Kwa ufupi ni kwamba tumepata kocha wa mpira, kocha wa boli, na anatoka taifa la mpira, taifa la samba. Kwa hiyo samba ukijumlisha na biriani unapata samba loketo. Ehe, na kutaka kujua huyu ni mwalimu wa boli, anatembea na dari yake tayari ameshatengeneza mifumo kwa ajili ya kufundisha Simba. Naona nafasi ya Chama hapa Sako, anajua mwalimu. Sasa maswali kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Baada hapo tumalizie tukio letu la mwisho, twende tukale mwaka mpya.
Mkataba tukusema kipindi kwa sababu tutausaini hapa mbele yenu. Ndio maana hatujataja kipindi, lakini kwa kuwa mmewaisha shughuli Mkataba wetu wa awali ni miaka 2. Kwa hiyo huko baadaye tutaangalia kama tutaongeza miaka mingine 3 au 5. Hiyo itakuwa ni jambo ambalo litahusu pande zote mbili kuridhia. Na lingine umesema kwamba hatma ya wale waliokuwepo. Kwanza malengo. Malengo yetu sisi tumeshafika robo finali mara kadhaa. Sasa hivi tunafikiria lazima tupambane tuhakikishe tunakwenda nusu finali na finali. Na ndio maana tukaona kocha huyu kwa performance aliyoifanya kwa timu hizo zingine anaweza akatupeleka. Na tuwahakikishie tu kwamba kabla ya kufikia hatua ya kusaini naye mkataba, tulijadiliana naye, aliipitia timu yetu, akaona yale ambayo yana mapungufu na tukakubaliana naye, akasema kwamba yeye atakapokuja tutashirikiana naye kufanya marekebisho kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo tunayo malengo ya kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya awali, ambayo ni hatua ya nusu fainali na fainali.
Mustakabali wa Mgunda na Matola,
Mustakabali wa Mgunda na wengine ni jambo ambalo watu wengi wanapenda kuuliza maslahi ya watu wengine, lakini niwahakikishie tu kwamba wote ni watumishi wa Simba na wataendelea kuwepo Simba kwa namna nyingine ambayo sisi wenyewe tutakubaliana. Kwa hiyo wao wapo, na ndio maana hata kauli niliyoitoa awali kwamba tunaongezea nguvu katika benchi letu la ufundi. Hatujasema tunafanya mabadiliko ya benchi la ufundi.
ataungana na timu Zanzibar.
Hilo ni jambo ambalo ni sawa sawa na kuuliza namna ya kusema wakati mtu kinywa kinafunguka. Kwa hiyo ataungana na timu pale ambapo itakuwa tayari, na tumeshaanza kufanya naye vikao. Kwa siku kadhaa tumekuwa tukijadiliana naye. Kwa hiyo na leo ataiangalia timu jinsi inavyocheza, na bado anaendelea kufanya tathmini kama kuna eneo ambalo linahitaji kufanya mabadiliko. Na hilo tulishindwa kulifanya bila kumshirikisha. Huwezi ukaleta coach kuja kufundisha timu au mtaalamu kuja kushika eneo fulani, alafu ninyi mkawa mmemnyang'anya mamlaka yale ya kufanya marekebisho yale. Yeye atafanya tathmini, atatupa taarifa, wale ambao wataendelea nao wataendelea nao, na wale ambao watataka kuwapunguza tutawapunguza, lakini tunaamini waliokuwepo kwa mujibu wa taarifa yake ya awali wako vizuri.
Tuko kwenye kipindi cha dirisha usajili na mwalimu kapatikana.
Nadhani nimeijibu hilo, na hili la mwisho nilikuwa naijibu kwamba hatuwezi kuzungumzia swala la kufanya mabadiliko katika usajili kabla ya coach kuangalia maeneo ambayo yanahitaji yaongezewe nguvu. Tunampa nafasi hiyo yeye, tutapokea taarifa yake na tutaifanyia kazi vile inavyotakikana.
Asante.
Jamani, mambo mfano eh?
Okay.
Shiko.
Simba, Simba. Very good.
Simba nguvu moja.
Yes. Simba Gugu 20 sour.
Asante sana.
That's good.
Thank you. This is it.
Okay, sir. Yes, good.
Okay.
Yes.
Printed already.
Thank you, Simba.
Yeah, okay.
Very good. Yes. Play football. Huh?
We
It's better than it's
Okay.
Hold it by yourself. Over here. Good.
Okay. Here is a sponsor. Chairman, sasa wewe ufanye hiyo kazi.
yes, okay. Okay, thank you. Yeah, thank you.
Thank you.
Thank you, brother. Thank you so much.
The last one. Hold.
Like that.
Up. Super. Tuko vizuri jamani eh?
Every game I go Looking for the same journalist, huh? In the stage, huh? Okay?